Hello, hello mami, mambo vipi?
Hello. Poa sana.
Uko poa kabisa.
Ya, niko poa.
Thursday yako iko vipi mami?
Niko salama.
Nzula na Ukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha, eh?
Yeah.
Sizikwi Nayo.
Yeah.
Ulitutumia SMS mama, ukasema kuna jambo ungependa kufunguka, funguka sasa. Nafasi unayo.
Ndio.
Aha.
Ni kuhusu bradangu.
Huyu ni brother yako wa kuzaliwa ama brother yako wa pembeni?
Bradangu damu.
Au brother yako wa kuzaliwa, eh?
Ehe.
Ambaye ni mkubwa wako ama ni mdogo wako?
Ya, ni mkubwa wangu, amenishindia miaka 2.
Amekushindia miaka 2.
Yeah.
Kwenu mko watoto wangapi?
Tuko sita, sasa mimi ndo second last.
Oh.
Wewe ni mtoto wa tano, eh?
Yeah.
Alafu huyu brother yako ni mtoto wa ngapi?
Wanne.
Au sasa unamfuata.
Eh.
Okay mami, bro amefanya nini jamani ndani ya Sizikwi Nayo?
So time nilikuwa high school, yeye alikuwa campus.
Mm. Aha.
Sasa tulikuwa tunaishi pamoja.
Oh, ulikuwa unaishi na bro pamoja.
Wazazi walichukulia nyumba, sasa tukaanza kukaa naye pamoja.
Aha. Oh, wazazi waliwakodishia nyumba.
Yeah, juu nilikuwa day school alafu yeye alikuwa campus.
Yeah, ukiwa day school ako campus mnaishi na mkawa tu mko sawa.
Tukawa tuko sawa. So alikuwa time alikuwa anakuja na marafiki zake. Sasa mi sikuwa najua au alikuwa tu anaenda, najua ni mtu wa kanisa. Alikuwa anakuja na marafiki zake wanaenda usiku tu, mi najua ni marafiki zake wamekuja kumtembelea. Ikifika usiku au wanaenda wanalala tu, ikawa tu hivyo mazoea. Sasa sikuwahi shuku kitu yeyote.
Mami, kidogo tu. Hii nyumba ambayo mlikuwa mmekodishiwa na wazazi ilikuwa ni one bedroom, ilikuwa ni two bedroom?
Yeah, ilikuwa ni one bedroom.
Sasa bro, wewe bro alikuwa analala kwa chumba
Kwa bedroom huko, alafu mi kitanda changu kilikuwa hapo sitting room.
na wewe kitanda kilikuwa kwenye sitting room.
Yeah.
Hao marafiki ambao unasema bro alikuwa anawaleta ni marafiki ambao watu ambao ni rika yake.
Yeah, rika yake tu hivyo.
Yeah, na
Wengine walikuwa nao kanisa hivyo, unasikia ni praise and worship team mwenzao, wana, yeah.
Anakuambia ni watu wa kanisani.
Yeah.
kwa hivyo bro alikuwa kwenye praise and worship, right?
Na alikuwa leader wa praise and worship wa church yao.
Na hao marafiki zake walikuwa wanamtembelea mchana ama usiku?
Usiku, saa zingine mchana nikitoka shule nawapata.
Na usiku hao wakija wanamtembelea mpaka wanalala.
Ya, wanalala. Sasa mimi sikujua kitu yoyote, nilikuwa tunajua ni marafiki hivyo tu.
Wanaenda wanalala chumbani, wewe unabaki hapa kwenye sitting room kwenye kitanda, I mean kwenye kitanda chako kilala, right?
Yeah.
Okay, kitu gani kikatokea sasa?
So ikafika time mimi nikasoma tu hivyo, nikamaliza form 4. Nikapata job kidogo ya kujishikilia.
Yeah.
Sasa after nimepata hivyo job, nikaamua ni shift.
Kahama.
Yeah.
Ukaama ukaenda kuishi peke yako.
So ili happen hiyo time, hiyo siku nilikuwa nabeba vitu zangu sasa. After nimepeleka zingine narudi kuchukua zingine zenye zilikuwa zimebaki.
Mlikuwa mmekosana ama? Mlikuwa mmekosana ndo ukahama ama uliamua tu uhame?
Hapana, nilikuwa tu nimeamua nihame.
Oh, wewe ulikuwa umeamua kuhama kwa sababu ulikuwa umepata kazi unaweza jistiri, sio?
Yeah.
So ukatafuta nyumba yako, ukaenda ukapata nyumba nzuri. Sasa ukarudi kwa nyumba ulikuwa unaishi na ndugu yako ili uchukue vitu vyako.
Yeah, nichukue vitu zangu.
All right,
Sasa kurudi na ile kunock mlango. Na knock na knock afungui. Ndio ikakawia kiasi akafungua.
Ulikuwa ni wakati gani? Mchana usiku?
Yeah, majioni tu hivi, majioni.
Unabisha mlango, mlango umefungwa na ndani, ndugu yako yuko ndani, afungui.
Afungui.
Akachukua muda kabla afungue.
Ya, akachukua muda. So venye alifungua
Yeah.
Mm.
nikaingia, kuingia nikashangaa.
Mm.
Juu ile harufu, jasho, amesweat.
Mm.
Nikamuuliza kuna shida?
Mm.
Akaniambia hapana, alikuwa ananifungia hizo vitu zangu.
Mm.
Na kulikuwa na uvundo ndani ya nyumba.
Mm.
Ya, venye niliingia tu hivyo.
Ilikuwa ni uvundo wa nini huu?
Jasho hivyo.
Mm. Ukashuku kwamba hii harufu si ile harufu ya kawaida kwa hii nyumba.
Si ile ya kawaida.
Na yeye pia alikuwa anatokwa na jasho jekejeke.
Alafu venye alikuwa anakaa amekaa ameshtuka.
Mm.
Yeah.
Ya, so kuingia ile bedroom yake hakunizuia, nikaingia.
Yeah.
Mm.
Nikaenda nikapata huyo rafiki yake
Alikuwa na rafiki yake wa kike wa kiume?
wa kiume.
Alikuwa anafanyaje huyo rafiki?
Alikuwa tu amekaa kwenye kitanda ametulia tu.
Mm.
Na akiwa amevaa nguo ama hana nguo.
Alikuwa tu amevaa lakini ametulia tu.
Na alikuwa anakaa very suspicious hivi.
Suspicious sana, hata ungewaangalia walikuwa suspicious wote.
Mm.
Alafu wamesweat, harufu sana sana huko kwenye bedroom.
Okay, walikuwa wamesweat kwa sababu walikuwa wanafanya nini? Unashuku walikuwa wanafanya mapenzi? Unashuku walikuwa wanafanya mapenzi kijinsia moja?
Ya, kitu kaa hiyo.
Mm.
Mm.
We.
Sasa nikamuuliza, akaniambia alikuwa ananifungia mzigo.
Ndio maana kufunga mzigo umekuja mpaka na harufu.
Mm. Ukatoa jasho jamani.
Mi aliniambia hivyo.
Mm.
Sasa ikawa tu hivyo, mi nikashift, ikakuwa tu hivyo kabisa, hiyo maneno ikaisha, mi nikanyamaza. Lakini venye nilienda
Mm.
Mm.
nilibaki nayo mawazo. Sasa nilikuwa najiuliza ni nini walikuwa wanafanya, mbona hivyo, nikanyamaza tu.
Mm.
Uliojiuliza maswali mengi. Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi mami?
Nilikuwa 21.
Na sasa hivi uko na miaka mingapi?
Sasa niko 23.
Kwa hivyo ni kama 2 years ago.
Yeah.
Sasa wewe ukatoka ukaenda kwa nyumba yako, lakini ukatoka ukiwa na maswali mengi ya kujiuliza.
Sana.
Alright, baadaye kukatokea nini?
So ilikuwa February.
Mhm.
February ya alikuwa ameenda kutembelea sister yangu
Mm.
February ya this year.
ya this year sasa.
Ehe.
Akienda kutembelea sister yangu mkubwa sasa
Mm.
Mm.
mwenye ni dad born.
Yeah.
So time alikuwa ameenda akaacha simu yake hapo akaenda duka.
Mm.
Aliachia watoto wacheze game.
Uh-huh.
So watoto ile kucheza game ikatoka kibahati mbaya.
Game ikatoka.
Ya, wakapelekea sister yangu awarudishie game sasa.
Yeah.
So ile time sister yangu ameshika simu anataka arudishe game,
Mm.
Mm.
message ikaingia.
Mm.
Mhm.
Ilikuwa tu message mbaya
Mm.
Message ya kutoka kwa nani?
kwa rafiki yake sasa.
Rafiki ya ndugu yako.
Ya,
Rafiki wa kike, rafiki wa kiume.
wa kiume tu hivyo.
Hii message mbaya ya message ya kutishia ama message ya kusemaje?
Na walikuwa wanapanga venye watakutana tena hiyo siku.
Mm. Mm.
Wakutane ili watunge wimbo.
Mm.
Alikuwa sijui kama nitawaambia venye ilikuwa imeandikwa.
Ilikuwa ujumbe ulikuwa unasemaje? Unaweza tumia maneno ya kiutu uzima kidogo. Ujumbe ulikuwa unasemaje?
Mm. Unaweza edit.
Alikuwa ilikuwa inasema watakutana tena hiyo siku
Mm.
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 wapeane venye wanapeananga.
Ai, ewo.
Ah.
We.
Yeah. So sistanga akakuwa curious kutaka kujua,
Mm.
Mm.
akaingia kwenye message zake WhatsApp.
Uh-huh. Eh.
Yeah, WhatsApp. Sasa ndiye akakuta kumbe huwa anakatia vijana wenzake hivyo,
Mm.
mpaka wanatumiana mapicha, ma messages chafu chafu tu hivyo.
Mm.
Picha zao tupu.
Ya wote.
Huyu ni ndugu yako sasa anakatia wanaume wenzake.
Ya,
Na wanatumiana picha za utupu.
ya wote hivyo.
Na kuna rafiki yake ambao tayari wanabomoana.
Hata si mmoja.
Ah.
Wengi.
Ya, wengine unaona ni wa kanisa hivyo, wako pamoja kwenye praise and worship.
Mm.
Wengine ni marafiki, wengine hata nawajua venye sistangu alikuwa anasema anawataja.
Na yule uliomkuta naye hakuwemo kwenye orodha.
Mm.
Alikuwa pia, lakini sasa unajua simu nilishika simu sasa sikujua.
Sasa yeye ndio mtongozaji ama yeye ndio mtongozwa?
Sababu ilikuwa vigumu kuelewa.
Mm.
Mm.
Yeah.
Lakini wewe wakati dadako alikwambia ukaconnect na kile ambacho ulikuta.
Yeah.
We, jamani.
Na ndugu yako, I mean, dadako wakati brother alikuja, dadako alimuuliza ama ndo alikanyagia story?
Yeah, alikuja akangoja akakuja.
Mm.
Sasa sistangu hata alishtuka mwenyewe, akangoja akakuja
Mm.
Mm.
kumuuliza,
Mm.
Mm.
akaanza kuwa mkali, akachukua simu, hakungoja
Mm.
Anamuuliza unafanya nini na simu yangu?
hata wamuulize, hakujieleza, akachukua simu akakasirika na akatoka akaenda.
Mm.
Lakini sister yako alimuuliza kwamba kuna ujumbe ameona, ni ujumbe wa
Ndio akamuuliza, akamwambia tangu lini ulianza hii tabia, lini, nataka uniambie.
Ambao si wa kawaida. Mm. Mm.
Ya, akakasirika, akajifanya amekasirika, akachukua simu, hakusema lolote, akatoka akaenda.
Na huyu ndugu yako umewahi muona na girlfriend?
Ile marafiki tu, marafiki.
Lakini sasa girlfriend kwamba kuna mwanamke ambaye labda anamchumbia ako naye kwenye mahusiano, hamjawahi muona naye?
Tujawahi.
Na sasa baada ya hiki kutokea, dadako alishare message na wazazi ama ndio nyinyi mliamua kuzuia story?
We?
Hapana, saa alituambia, aliambia ndugu zangu hao wawili wakubwa,
Mm.
Mm.
na akarudi akaniambia mimi. Sasa ameniambia ndo
Mm.
Mm.
pia mimi nikaamua nifunguke hiyo wakati niliwapata.
Ufunguke.
My goodness.
Mm.
Kwa hivyo wazazi wenu hawajui.
Hawajui. Sasa sistangu ndiye alikuwa anasema hata anaogopa kuambia wazazi juu imekuwa aibu,
Mm.
Mm.
juu mwezi wa 6
Mm.
Mm.
inafaa tunaenda graduation yake, alikuwa anasomea Bible school, tunaenda graduation yake.
Yaani kitu ambacho kinawaibisha zaidi ni kwamba anasomea masuala ya kidini, lakini mambo ni tabia ni hizi ambazo hazieleweki.
Ya, ndio. Ya, sasa tukashtuka, tukashangaa, hata hiyo ni aibu tukiambia wazazi.
Mm. Na amekuwa kijana wakati akikua, labda kuna signs mlikuwa mnaona mnasema, "Hey, brother yetu yuko sawa."
Kama si tulikuwa tunamuuliza, sasa tulijua tu venye ni mtu wa kanisa, ni mtu wa kanisa kabisa.
Mm.
Sasa tulikuwa tunamwambia we lazima tufanye harusi, harusi yako keki lazima tukule, tulikuwa tunamwambia hivyo.
Kumbe pale kwenye praise and worship ana worship sana.
Mm, anabomoa jamani.
Yeah.
Wa!
We?
Hey, lakini graduation mnaenda eh?
Sasa sasa ndo tunashangaa tutaenda after hizi aibu zote yenye juu tunamuuliza, anasema tuachane na maisha yake kabisa.
Eh. Oh, kwa hivyo mmejaribu kumuuliza kama ndugu zake.
Yeah, wote wamemuongelesha, wanamuuliza, anasema tuachane na maisha yake.
Eh. Kwa hivyo yeye amewaambia nyinyi acheni na maisha yangu.
Yeah.
Lakini wazazi wenu, mama na baba, mpaka sasa hivi hawajajua.
Hatujawaambia bado.
Jamani.
We?
Yeah.
Haya ni magumu, hii uwezo kazikwa nayo, lakini kikubwa ni kwamba atasalia kwa ndugu yenu, hamwezi mkamtupa.
Mm.
Ni ndugu yenu, nadhani kwamba kile ambacho mnaweza mpa sasa hivi ni support.
Mm. Na labda mumpe sikio
Yeah.
Nampa labda
mpate kujua chanzo cha hizi tabia kilikuwa nini.
exactly, eh?
Hii tabia ameokota wapi? Eh?
Na labda kama anataka kubadilika pia mnaweza pia mkampa support, eh?
Ni sawa.
Lakini tafuteni muda, msimpeleke mbio, msimkashifu.
Mm.
Sawa.
Mkitaka kumsaidia ni kwamba muongeleshe polepole,
Maana mkimkashifu mtampoteza zaidi.
mtengeneze rafiki na yeye kama ndugu yenu, alafu mkae na yeye mwambie, bro, kwa nini wewe ulifanya maamuzi kama haya lini? Is this the life you want? This is the direction you want? Yani mkuwe rafiki kwanza na yeye, msiwe wakali.
Sawa.
Sawa mami?
Sawa.
Hii uwezo kaziko na tutakuwa kila laheri, eh?
Haya, sawa, asante.